Mfano na nchi zingine. Nchi zingine zilivyovurugikiwa amani zilianza kwa mambo madogo madogo. Naomba niwaambie hilo Watanzania kwamba usidhani kwamba leo watu wa Rwanda, Burundi, sina nchi zingine walipokuwa wamefarakana hawakuanza kwa mambo makubwa, walianza kwa mambo madogo madogo tu. Kwa hiyo niwaombe, mambo madogo madogo yanapoanza lazima sisi tuyawahi kuyadhibiti, ikiwemo migawanyiko mbalimbali ya kimtazamo. Tofauti yetu, tunakuwepo na tofauti, tunafanya kama tofauti hizi zinatufikisha mahali ambapo hatusalimiani, hatushirikiani. Kwa hakika naamini katika, sio mpango wa Mungu katika kuachana. Mungu anapenda tushikamane na tuwe wamoja siku zote. Tukiwa wamoja tutaifanya Tanzania hii ipate maendeleo. Kuwa na tofauti ya mawazo ni afya, sio tatizo. Kwamba huyu ukiwa na waza hili na mimi nikawaza katika mtazamo mwingine ni afya, sio tatizo. Lakini je, tunaishiaje? Tunamalizaje haya mitazamo yetu tofauti? Mwisho wa siku wewe una mawazo haya na mimi na mawazo haya, tuyaweke pamoja, tuifanye Tanzania yetu isonge mbele. Hili ndio la msingi, na naamini leo mahujaji mmekuja hapa, mtakuwa ni chachu kwamba mtakapoenda huko mtakuwa ni sehemu ya kutangaza. Huu ni uinjilishaji kwamba tuwe wamoja. Umoja wetu ndio utakaifanya Tanzania isonge mbele. Leo hivi serikali inaposema Tanzania ya viwanda au uchumi wa kati, kila mmoja ashike kama nilivyosema, alete fito kwenye nyumba hii ya maendeleo. Radio Maria mmekuwa mkifanya kazi hii vizuri ya kutangaza maendeleo. Mimi pia ninapata nafasi asubuhi ile kabla sijaenda kazini, nimekuwa nikipata nafasi ya kusikiliza Radio Maria. Huwa mna vipindi vizuri sana vya kujenga, inawajenga watu kiimani, inawaandaa vijana, na mna programu mbalimbali ambayo mmekuwa mkifanya kumwandaa kijana akiwa bado mdogo, bado mbichi. Kwenye hili naomba niwapongeze sana na nawatakia kila la heri. Lakini niseme kwamba inawezekana kuna namna ambavyo tunaacha maadili mema ya nchi yetu, tamaduni zetu, mashirikiano yetu, wazee wetu. Umesikia historia hapa kutoka kwa Mzee Mange, wazee waliopokea wageni kienyeji kabisa, hawamjui, hawajui walikotoka, lakini aliambiwa na mtu mmoja, wakija wale watu muwapokee, ni watu wazuri. Waliwapokea wale watu na wakafanya jambo kubwa hapa hapa kwenye eneo letu. Niwaombe sana ndugu zangu, turudishe ukarimu tulionao wa asili wa Kitanzania. Vitu viwili tu ambavyo vinataka kutuletea matatizo. Moja ni siasa. Siasa tunatofautishwa na vyama hivi. Ndugu zangu, vyama vipo tu na vitapita, Tanzania itabaki. Je, tuifanye Tanzania ibaki ikiwa na maumivu au tuiache ikiwa na afya njema? Basi ukiona kama kuna haja ya kuwa na afya njema, basi twendeni. Na historia moja sijui vizuri sana kwenye hilo eneo, nisema kulikuwa kuna Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alikuwa na hekima,